Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Tunaendelea na darasa zetu hususan zinazohusu ilmu ya mirath, na bado tuko kwenye utangulizi. Huu ni utangulizi wa pili, na utangulizi wa kwanza nimeeleza chanzo cha migogoro katika familia, na ningependa kuendelea hapa hapa katika chanzo hiki kwa sababu hapa panataka ufafanuzi mkubwa katika maisha yetu tunayoishi. Nimesema kwamba kwa nia nzuri kabisa watu wanaishi katika familia zinazoelewana, na hata anapokufa mpendwa wao, hususan kama atakuwa ni kiongozi wa familia, wana mali zake wanaziacha zinakuwa ni mali za familia, lakini kwa mtazamo kwamba hili au hii ni nyumba ya familia, mambo yetu tutayamalizia hapa, mwenye shida atarudi hapa, hili ni shamba la familia, mwenye shida atarudi hapa. Yani wakawa wanazungumza maneno haya kwa nia nzuri kabisa, lakini tuangalie mtu akifa mali yake, Mwenyezi Mungu anasemaje, hukumu inakuwaje? Hili ndo la kuangalia. Tumeeleza kwamba chanzo cha migogoro mikubwa za familia ni hiki. Naomba nikifafanua hapa zaidi. Yaweza ikawa mtu amefariki dunia, kaacha watoto wake, watoto wakaamua nyumba hii ni ya familia, watoto wakaishi, wakaenda, wakaishi, wakawa na vizazi, vizazi na vizazi, mpaka wajukuu. Anakuja kuibuka mjukuu mmoja, anaona hii nyumba ya familia, mimi nina haki yangu hapa. Lakini pia makubwa zaidi ya haya ya yule anapokuja kudai kwamba hii mimi na haki yangu hapa, lazima apewe, kwa sababu ana haki yake kweli. Labda mrithi alikuwa ni babu yake, yani alikufa mtu muita mathalan, ndo mfano Zaid alikuwa na watoto kina Khalid, kina Bakir. Khalid naye akazaa, akamzaa Ali mathalan, Ali naye akaja akazaa Uthman. Sasa huyu Uthman ni mjukuu, labda yeye ni daraja ya nne kutoka marehemu alokufa, ndo aloacha nyumba ile. Leo anakuja kudai haki yake. Ni kweli ana haki yake, labda haki yake hata ni kiasi kidogo sana, lakini ana haki yake. Pale kinaanza chanzo cha ugomvi wa familia na familia yote inavurugana kwa sababu tu ya kipengele hiki. Ndio maana tukasema kwamba ile nia tunaiona kama nia nzuri, kwamba hii nyumba ni ya familia, shamba ni la familia, ni nia nzuri, lakini inatuletea migogoro mikubwa sana baadaye, na ndio chanzo cha kuvunja familia zetu, kwa sababu ndani yake kuna hatari kubwa zaidi. Tutaeleza hatari zingine ambazo kama zinazopatikana kulingana na nia hii nzuri katika darsa zinazoendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.